Na tupo katika eneo hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Kayanza Pinda, na niko na atajitambulisha. Habari yako dada?
Salama. Kwa majina naitwa Upendo Sanki ya kuungana na wanafunzi wa procurement kuja kutembelea shamba la mheshimiwa wetu Mizengo Pinda, na tumefurahi kwa kweli, maana tulioyakuta ndio tuliokuwa tunayategemea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na kuna kichangamoto kimejitokeza. Mheshimiwa tulitarajia tutamkuta lakini hakuwepo, ila shughuli zinaendelea. Kitu gani tangu umeingia hapo umejifunza mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nilichojifunza, kwanza kabisa kumpongeza mheshimiwa wetu Mizengo Pinda kwa mambo aliyoyafanya.
Ndio.
Cha kwanza, anafanya shughuli za kuzalisha maembe, matunda, mboga za majani pamoja na mifugo.
Ndio.
Lakini yote hayo hakutaka kulenga wale customers wakubwa kama makampuni makubwa labda Azam na mengineo ambao wanajishughulisha na matunda na kuzalisha juice na product nyingine.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Yeye target yake imeenda kwenye wajasiriamali wadogo.
Ndio.
Tumeona hata bwana shamba wakati anatuelezea pale kwenye maembe alisema kwamba mheshimiwa yeye amehakikisha ana target potential customers ambao ni small entrepreneurs ambao wao wanauza matunda barabarani na sehemu nyingine.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo hilo tunaona ni kama mfano wa kuigwa kwa vijana na viongozi wengine wote ambao wameweza kustaafu.
Na we kama mwenyekiti wa vijana UVCCM, na baada ya ziara hii tutarajie nini sasa kwa upande wako?
Ndio. Kwa kweli mtarajie mambo makubwa.
Ndio.
Kwa maana nilichokiona leo na nilichojifunza leo nitaenda kupeleka katika tawi langu na wanachama wangu.
Ndio.
Lakini sio hapo tu, tutakutana na wanachama wengi wilayani na mkoa. Wote tutashirikiana na kufata yale yote mheshimiwa wetu aliyofanya ndani ya shamba hili. Maana ameweza kuonesha uzalendo wa hali ya juu. Maana kuna watu wengi sana ambao wamestaafu lakini wako nje. Lakini tunamwona mheshimiwa wetu Mizengo Pinda yupo ndani na anaendelea kuzalisha ajira kwa vijana. Tunaona hapa shamba ni kubwa sana na kuna vijana wa aina nyingi sana wanafanya activities humu ndani.
Ndio. Ndio.
It means amewaajiri. Kwa hiyo hiyo ni kubwa, na kubwa zaidi ni kuwaelimisha vijana na watu wengine kufuata nyendo zake ili kuepuka tatizo la ajira ndani ya nchi yetu.
Kabisa. Na umetaja neno uzalendo, na vijana wengi wa Kitanzania hatuna uzalendo kwa namna moja ama nyingine. Sasa wewe kama mwenyekiti, na ukizingatia mheshimiwa wetu Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni mzalendo pia, ana kasi kubwa ya kuhamasisha maendeleo kwa viwanda.
Ndio.
Kulingana na kasi yake na utendaji wake, na wewe ni upo katika system ya huko, ushauri wako, wito wako kwa vijana kuhusiana na uzalendo kwa ujumla?
Cha kwanza kabisa napenda kuwashauri vijana tusitake tu mheshimiwa atoe ajira nyingi.
Ndio.
Kwanza tunampongeza, ametoa ajira za walimu zaidi ya 7,000 mpaka sasa hivi, tunampongeza.
Ndio.
Lakini pia sisi kama vijana tusikae tu chini kutegemea kusubiri ajira kutoka kwa mheshimiwa wetu Dr.
Ndio.
John Pombe Joseph Magufuli. Tunaweza kuiga mfano wa mheshimiwa wetu Mizengo Pinda, kuanza kujiajiri na kuanza kilimo, kuzalisha matunda, kufuga ili kuhakikisha tunafika sehemu fulani na kuongeza pato la taifa la nchi yetu.
Ndio. Tutarajie nini baada ya miaka 5 kwa upande wako? Tukuone kwenye nafasi gani ya uongozi?
Cha kwanza kabisa napenda kuwaambia kwamba nitakuwa kwanza nimejiajiri mwenyewe.
Ndio.
Baada ya hapo mwingine atafuata.
Ndio.
Yes.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia.